Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Habibina wa safiyina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim, tunaanza leo na Surat Al-Hajj, sura ya 22 yenye aya 78. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nas, enyi watu nyi, watu wa Makka, ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Mcheni muumba wenu, mcheni mlezi wenu, mcheni mmilikifu wenu, mkijua kwamba tikishiko la kiyama litakapokuja ni jambo kubwa sana, jambo kubwa zito. Tikisho la kiyama litakapokuja ni jambo kubwa zito. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Asa Mwenyezi Mungu, yauma tarawunaha, siku mtaliona tikiso hilo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atapumbaa kila mwenye mtoto mwenye kunyonyesha akiepuke awe hana habari nacho anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataizaa kwa tikisho hilo. Watarannasa sukara, na mtaona watu siku hiyo kama waliolewa. Wama hum bisukara walakinna adhab Allah shadid, na hawakulewa hata chembe, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa nao. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Na baadhi ya watu wa Maka wako watu wanafanya ushindani na ukaidi na ubishani na upinzani mkubwa juu ya kitu ambacho ni cha ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanafanya ushindani huo bighairi ilmi, pasi na ujuzi wowote. Wayattabi'u kulla shaytanin marid, wanamfuata kila shaytani aliyekiuka mpaka kwa jeuri. Kila shaytani aliyekiuka mpaka kwa jeuri ndio anamfuata. Kutiba alayhi annahu man tawallahu, imeshathibitishwa kwamba hakika ya hali ya mambo ilivyo, yoyote atakayempenda shaitani huyo, fa innahu yudhillu, ajue kwamba atampoteza tu. Wayahdihi ila adhabi sa'ir, na mpeleke kwenye adhabu ya kuungua. Ya ayuhan nas, enyi watu wa Makka, in kuntum fi raibin min alba'thi, ikiwa nyinyi mmo ndani ya shaka na suala la kufufuliwa, basi msione kwamba hilo ni jambo kubwa, hilo si jambo kubwa. Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil al-umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamidatan wa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Katika aya hii ya 5 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi, ikiwa nyinyi mna shaka na kufufuliwa, fa inna khalaqnakum, sisi tumewaumba nyinyi min turabin, kutokana na mchanga, kwa kumuumba baba yenu Adam. Thumma min nutfatin, kisha tukaendelea kuwaumba kutokana na dendea la maji ya manii yanatoka kwa baba na mama na yakachanganyika kama mtoto. Thumma min alaqatin, kisha tukakuumbeni kutokana na pande la damu, mani yale yakisha kujikusanya yanageuka pande la damu. Thumma min mudgha, kisha nageuka nofu la nyama, mukhallaqatin, nofu la nyama lilokushatiwa sura, wa ghairi mukhallaqat, na mingine huzaliwa bila ya kutiwa sura. Tumefanya hivyo linubayina lakum, ili kukubainishieni nyinyi uwezo wetu. Mwenyezi Mungu anasema tunafanya hivyo ili kukubainishieni nyinyi uwezo wetu. Wanuqiru fil arhami ma nasha, tunakibakisha katika machango ya uzazi Mpaka kufikia ila ajali musamma, mpaka kufikia muda wake wa kuzaliwa ambacho tunakitaka, tunakibakisha tunachokitaka kikabaki katika tumbo la uzazi mpaka kufikia kuzaliwa, muda uliopangwa kuzaliwa. Thumma nukhrijukum tifla, kisha tunakutoeni nyinyi mkiwa na watoto wachanga. Thumma litablughu ashuddakum, tutakueseni tukakutunzeni kwa kuwapa wazee wenu huruma na mapenzi mpaka kufikia nyinyi ashuddakum, utu uzima wenu. Wa minkum, na miongoni mwenu, man yutawafa, kuna wale ambao hufishwa kabla ya kufikia huo muda wa utu uzima. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, na miongoni mwenu kuna wale ambao hubakishwa mpaka wakafikia umri duni, umri dhaifu, kutokutambua wala kujitambua. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ili awe afikie kiwango cha kuwa hajui chochote baada ya kuwa alikuwa ni bingwa mtaalamu mwenye kutegemewa na mwenye kuulizwa akajibu maswala. Tunamrejesha katika hali ya kuwa hajui tena chochote. Watara al-ardha hamidatan, na siku hiyo ikifika ya kufufuliwa utaiona ardhi dhalil dhalil. Na katika maisha ya maendeleo, katika muda wa maendeleo ya maisha ya dunia, wakati mwingine unaiona ardhi kavu kame. Fa idha anzalna alaiha alma, na pale tukishateremsha juu ya ardhi hiyo maji ya mvua, hitazat, hututumka ardhi, warabat, ikavimba, wa ambatat min kulli zawjin bahiji, ikawatesha ardhi hiyo kila aina ya mimea yenye kupendeza. Dhalik, yote hayo ni dalili tosha na vielelezo vya kukinaisha bi anna Allah huwa al-haq, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkweli, wa annahu yuhyi al-mauta, na yeye ndiye anayehuisha vifo, wa annahu ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha, hayo yote ni dalili ya kwamba kiyama kinakuja, hakina shaka. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, na kwamba Mwenyezi Mungu atavifufua vyote vilivyomo kaburini, atawafufua wote waliomo kaburini waliozikwa. Wa minan nasi man yujadilu fillah, bado pamoja na dalili zote hizo, baadhi ya watu wa Maka wako washikilia kujadili katika uwezo wa Mwenyezi Mungu bighairi ilmi, pasi na ujuzi wote, wala hudan, wala uongofu wote, wala kitabu munir, wala kitabu chochote chenye kutia miangaza ya fikra. Thania itfihi, mwanadamu huyo mkaidi, mjinga, mshupavu, anageuka upande upande, liudhilla an sabilillahi, ili kuwapoteza watu, kuwaepusha na taa ya Mwenyezi Mungu, viumbe wa Mwenyezi Mungu. Fi dunia, hapa duniani. Lahu fi dunya, mtu huyo hapa duniani, khizyun, atapata idhilali. Wanudhiquhu yawma alqiyamati adhab alhariq, na tutamuonjesha siku ya kiyama adhabu ya kuungua. Dhalika bima qaddamat yadak, tumwambie adhabu hii inakupata wewe kutokana na matendo maovu yaliyotangulizwa na mikono yako. Wa anna Allaha laysa bidhallami lil'abidi, na kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja wake. Wa minan nas, na miongoni mwa watu wajinga makafiri wa Maka, man ya'budu Allaha ala harfi, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kiupande upande. Fa in asabahu khairun, ikimfika khairi yoyote, nitma'anna bihi, hutulizana na khairi hiyo. Wa in asabatuhu fitnatun, ikimfika shari, inqalaba ala wajhihi, ugeuka kinyume, khasira dunya wal akhirah, amekula khasara duniani na akhirah huyo. Dhalika huwa al-khusranul mubin, na hiyo ndio khasara iliyo ya wazi. Yad'u min duni Allah, mjinga huyo, mkaidi huyo, mshupavu, anaabudu asiye kwa Mwenyezi Mungu mala yadhuru, kitu ambacho hakimdhuru chochote akikosa kukiabudu, wa ma la yanfa'u, na kitu ambacho hakimpi manufaa yoyote akikiabudu. Dhalika huwa dhalalu ba'id, na huo ndio upotevu ulio mbali kabisa na haki. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, mwanadamu huyo mjinga anaabudu kitu ambacho madhara yake yako karibu mno kushinda manufaa yake. La bi'sal maula, wallahi kitu kibaya cha kukipenda ni hicho. Wala bi'sal ashir, na kitu kibaya cha kukifanya ndiyo jamii yake ni hicho, kuabudu kitu ambacho hakileti manufaa yoyote wala hakiondoshi madhara. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihat, Mwenyezi Mungu atawaingiza wale walioamini na wakafanya mazuri ya faraidhi na sunna za ibada zao, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atawaingiza katika pepo ambayo inapitiwa chini yake na maji ya mito. Inna Allaha yafalu ma yuridu, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mfanyaji analolitaka, hakuna kumgilia. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila as-samaa'i thumma liyaqta' falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yughayz. Man kana yadhunnu, mtu ambaye anadhani, anategemea allan yansurahu Allah, kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru mtume wake fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhirah, falyamdud bisababin ila samaa, ikiwa linamchukia hilo kuliona, basi nyoshe kamba kwenye anga la mbingu, na nyoshe kamba kwenye anga la mbingu, atundike tanzi, thumma liyaqta, ajitie shingoni, kisha ajikatie mawasiliano ya chini. Falyanzur, aangalie, hal yuzhibanna, yataweza kuondosha kaiduhu, makasiriko yake, ghadhabu zake, chuki zake, vitimbi vyake vitaweza kuondosha mayaghidh, hicho ambacho anakichukia. Mwenyezi Mungu ndio ataacha kumnusuru mtume wake kwa sababu ya kumuona yeye anajitundika? Mwenyezi Mungu ataacha kumnusuru dini yake kwa kumuona yeye anajitundika? Angalie. Wakadhalika anzalnahu ayatin bayinat, na mfano kama huo tumeiteremsha Qur'ani ikiwa ni dalili za wazi kabisa. Wa anna Allaha yahdi man yurid, na kwamba Mwenyezi Mungu humuongoa ambaye anamtaka kumuongoa. Anayeongoka ni yule anayesikiliza maelekezo, mawaidha, maelekezo ya miongozo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akayazingatia na akayapa nafasi yake, kwa kuyafanyia kazi, akayafanyia kazi, ya kuyaamini akayaamini, ya kuyaheshimu akayaheshimu. Huyo ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anamuokoa, anapenda kumuokoa. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan-nasara wal-majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, walladhina hadu na Wayahudi, wan-nasara wasabiina wasabiina, wan-nasara wasabiina waabudiaji moto, wao waabudiaji nyota, wan-nasara na wanasara, walmajusi na majusi waabudiaji moto moja kwa moja kama vile mabaniani na wengineo, walladhina ashraku na wale ambao washirikina, inna Allaha yafsulu bainahum, Mwenyezi Mungu atatoa hukumu yake kati ya wao wote yaum alqiyama, siku ya kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni shahidi. Hakuna kitu asichokijua Mwenyezi Mungu, hakuna kitendakacho asichokiona Mwenyezi Mungu, hakuna kinachojaribiwa asikione Mwenyezi Mungu. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, huoni wewe kwamba Mwenyezi Mungu vinamsujudia yeye vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, wa shamsu wal qamar wan nujum, vinamsujudia Mwenyezi Mungu kwa utiifu, jua na mwezi na nyota, waljibalu na majabali, washajaru na miti, wadawab na wanyama, wa kathirun minan nas, na wengi tu katika watu, wa kathirun, na wengi wengine wasiomwabudu Mwenyezi Mungu, haqqa alayhi aladhabu, wameshathibitikiwa na adhabu. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, na aliyekwisha kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumtukuza. Inna Allaha yafalu ma yasha, hakika Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru quti'at thiyabun min nar yusabbu min fawqihim min fawqi ru'usihim alhamim yusaru bihi ma fi butunihim waljulud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wadhuqu adhab al-hariq. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi tatu, hadhani khasmani, wawili hawa makafiri na waumini ni wagomvi wawili. Ikhtasamu fi rabbihim, wanagombania Mola wao. Makafiri wanamshirikisha, waumini wanamtakasha. Falladhina kafaru, sasa wale waliokufuru, wale wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, qutti'at lahum thiyabu min nar, watakatiwa wao nguo za moto. Yusabu min fawqihim ru'usihim alhamim, wamiminiwe vichwani mwao maji ya makali ya moto, maji makali ya moto kama ya acid. Yusaru bihi ma fi butunihim, yatachemshwa kwa maji hayo yaliyomo katika matumbo yao, waljuludu, na ngozi zao. Walahum maqami'u min hadid, na watakuwa na makomo ya nyundo za chuma, watakomolewa kwa nyundo za chuma. Kullama aradu an yakhruju minha, kila watakapotaka kujaribu kutoka motoni, min ghami, kwa uchungu, uidu fiha, watarejeshwa humo. Wadhuku adhab alhariq, na kisha waambiwe onjeni adhabu ya kuungua. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza waumini akamwambia, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na wakafanya mazuri, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atawaingiza katika pepo inapitiwa chini yake na maji ya mito. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wal lu'lu'a wa libasuhum fiha harir, watapambwa watu wa peponi, watapambwa kwa mitale ya dhahabu na lulu, na vivazi vyao ndani ya pepo ni hariri. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wahudu ila tayyibi min alqawli, waumini hao wameongolewa kwenye neno zuri la ilaha illa Allah. Wahudu ila siratil hamid, wameongolewa kwenye njia ya msifika Mwenyezi Mungu, dini al-Islam. Innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akif fihi wal-bad wa man yurid fihi biilhadin bidhulm nudhiquhu min adhabin alim. Hakika ya wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu na wakajitolea wakasimama kidete kuwazuia watu kuepusha na taa ya Mwenyezi Mungu, na wakawanyima watu uhuru wa kufanya ibada katika msikiti mtukufu wa Mwenyezi Mungu wa Maka, ambao msikiti huo Mwenyezi Mungu asema jannao, tumeufanya linnasi sawa, kwa watu wote ni sawa, alakifi ambaye ni mkazi wa hapo nchini Maka, walbadi na mgeni mpita njia, wao wakauzuia kwa ajili ya kujifanya kama ni wao. Waman yurid fihi bilhadi bidhulmi, na yote anayekusudia ndani ya msikiti huo kufanya upotofu, ugaidi, ukaidi, bidhulmi, kwa dhulma, nudhiquhu min adhabin alim, tutamuonjesha adhabu inayouma. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka pale tulipomwandalia Ibrahim mahala pa kuijenga al-Kaaba, tukamwambia alla tushriki bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Tukamwambia Ibrahim, usije ukanishirikisha mimi na chochote, itakashe nyumba yangu ya Kaaba ya Maka kwa ajili ya wanaokuja kutufu na wanaokuja kukimu kufanya ibada ndani yake kwa itikafu, warukai sujudi, na wanaokuja kusali tu wakirukuu na kusujudi wakenda zao. Itakashe iwe nyumba hiyo ni safi kwa ajili ya wao, wasiwe na vipingamizi, wasiwe na kikwazo vyovyote, wasiwe na kitu chochote cha kuwakera. Waadhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Waadhin fi nnasi bil hajji, watangazie watu waje kuhiji. Yatuka rijalan, wakujie wengine kwa miguu, wala kulli dhamiri, na wengine juu ya migongo ya ngamia ambao wameshakondeana kutokana na safari ndefu. Yatina min kulli fajjin amiq, wakujie kutokana kila usehemu za mbali. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir.
Waite waje, liyashhadu manafi'a lahum, waje kushuhudia manufaa yao. Wayadhkuru ismallahi fi ayyami ma'lumat, walitaja jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Namna hiyo. Liyashhadu manafi'a lahum, wa kushuhudia manufaa yao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayyam ma'lumat, walitaji jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya pamoja na kuwachinja wanyama ambao tuliwaruzuku katika wanyama wa neema. Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, kuweni mkila katika wanyama hao na mualishe wenye shida na mafakiri. Thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaitil atiq, kisha wamalize kuondosha uchafu wao wa nywele nyingi, kucha, wajisafishe. Waliyufu nudhurahum, na watimize ahadi zao, waliyatawafu bilbaitil atiq, na watufu waizunguke nyumba kongwe ya Kaaba, yani wafanye tawafu. Tawafu zote tatu: tawafu al-qudumi, tawafu al-ifadha na tawafu al-wadai. Dhalika, hiyo ni kama ilivyokushaelezwa. Waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairul lahu inda rabbih wa uhillat lakum an'am illa ma yutla alaykum fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur. Dhalika waman yu'azzim hurumati llah, hayo ni kama ilivyoelezwa. Na yote atakayetukuza matukufu ya Mwenyezi Mungu fa huwa khairul lahu, basi hiyo utukuzo wake huo ni kheri yake yeye mwenyewe, inda rabbihi, mbele ya Mola wake, atayakuta malipo yake mbele ya Mola wake. Wa uhillat lakum an'am, na wamehalalishwa kwenu wanyama wa neema kuwachinja na kuwala, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale watakaosomwa katika Qur'ani au hadithi ya Mtume ya kuambiwa au hawafai. Fajitanibu rijsa, jiepusheni na ule uchafu min al-awthan wa masanamu, wajitanibu qawla zur, jiepusheni na maneno machafu ya uzushi ya uongo. Hunafa lillahi ghayra mushrikina bih wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-samaa'i fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Kuweni wenye kumili katika kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ghaira mushrikina, pasi na kumshirikisha bihi na yeye chochote. Wa man yushrik billahi, na atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra min samaa, atakuwa ni kama yule aliyetunguka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru, akawa anawaniwa na kunyofuliwa na ndege, au tahwi bihi rih, au ambaye ameporomoka na upepo, fi makanin sahih, mahala mbali kabisa. Dhalik, hukumu hiyo ni kama ilivyokushaelezwa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, atakayezitukuza sharia za Mwenyezi Mungu, atakayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu, hakika hayo ni katika ucha Mungu wa nyoyo. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahiluha ila albayt al-atiq, mnayo haki ya kunufaika na wanyama wenu hao kwa kuwapandia na kupakia mizigo, kuwapelekea mahala mtapotaka kupeleka, ila ajalin musamma, mpaka muda uliopangwa wa kuwachinja. Thumma mahiluha, kisha mahala pake pa kuwachinja, ila albayt al-atiq, ni hapo kwenye nyumba tukufu, mahala palipoandaliwa ma special kwa ajili ya kuwachinja wanyama wenu. Walikulli ummatin ja'alna mansaka, kila umati tumeshofanyia mahala pao pa ibada. Liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili walitaji jina la Mwenyezi Mungu juu ya yale aliyowapa katika wanyama wa neema. Fa ilahukum ilahun wahidun, Mungu wenu anastahili kuabudiwa ni Mungu mmoja. Falahu aslimu, kwa ajili yake tu kuweni Waislamu mjisalimishe. Wabashiril mukhbitin, na wape habari nzuri wenye kufanya ibada na ucha Mungu.
Alladhina, wa kufanya ibada kwa ucha Mungu ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Mwenyezi Mungu hutetemeka nyoyo zao. Wasabirin, na wavumilivu, wape habari nzuri wavumilivu, ala ma asabahum, wanaovumilia juu ya misiba inayowafika. Walmuqimi salah, wape habari nzuri wenye kudumu kutekeleza sala. Wa mimma razaqnahum yunfikun, ambao baadhi ya riziki tulizowaruzuku wanazigawa, wanazigawa wenzao. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 36, walbudna ja'alnaha lakum min sha'irillah, na ngamia tumewafanya kwa ajili yenu ni katika ibada za Mwenyezi Mungu kuwachinja na kuwagawa. Lakum fiha khairun, mnapata nyinyi ndani ya nyama hao khairi, manufaa ya kusafiria na kupakia mizigo. Fadhkuru smallahi alaiha, sasa lakini mkifika wakati wa kuwachinja litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu ya kuwachinja kwao. Fa idha wajabati junubuha, wakisha kuanguka, fakulu minha, waandaeni mle kutokana na wanyama hao. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, walisheni wenye qinaa na wenye shida. Kadhalika sakharnaha lakum, kwa mfano kama huo tumewadhalilisha kwenu hao, la'allakum tashkurun, ili mumshukuru Mwenyezi Mungu. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, hazimfiki Mwenyezi Mungu nyama za mihanga yenu hiyo na machinjo yenu mnaochinja wala damu zake, walakin yanaluhu taqwa minkum. Wakadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wabashiril mukhbitin. Kinachomfika Mwenyezi Mungu ni takwa yenu, ucha Mungu wenu ndio anaofika Mwenyezi Mungu. Kadhalika kama hivyo, sakharaha lakum, amewadhalilisha hao Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, litukabbiru Allaha ala ma hadakum, ili mkabiri Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu juu ya neema alizokupeni za uongofu na maelekezo aliyokupeni ya kuwatumia wanyama hao na kuwachinja na kuwala. Wabashiril muhsinin, wape habari nzuri ya kufurahisha wale watenda mema nao wanaofanya fardhi na sunna kama wanayemuona Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika Mwenyezi Mungu anawatetea waumini. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi yoyote mtu mwenye khiana na kufuru. Baada ya kuwaona waja wake waumini wamenyanyaswa vya kutosha kwa kuhamishwa mjini kwao Maka na kudhalilishwa kule walipo katika dunia, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala hapa tena aliona bora kuwaachia, kuwaruhusu kupambana nao maadui kwa nguvu na kwa silaha na kwa maneno makali na kwa hekima na busara kila itakapohitajika. Panapohitajika kutumia busara watumie busara, panapohitajika nguvu watumie nguvu. Hivyo ndivyo alivyoelekeza Mwenyezi Mungu waja wake kwa kupitia miongozo na mafunzo ya mtume wake Muhammad. Hivyo basi anasema Mwenyezi Mungu, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Mwenyezi Mungu anasema pametangazwa, kutangaziwa wale ambao wanapigwa vita huko nchini kwao Maka, wakahamishwa kwa sababu ya kuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu, wakadhalilishwa, wakanyanyaswa kwa ajili ya kumwamini kwa Mwenyezi Mungu. Wametangaziwa kwamba annahum dhulimu, wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na sio kwamba Mwenyezi Mungu anashindwa kuwa nusuru. Mwenyezi Mungu juu ya kuwanusuru waja wake hao ni muweza, lakini tu hakupenda Mwenyezi Mungu kutumia nguvu zake akaja kuonekana anapendelea makafiri zaidi au waumini zaidi au wengine, kwa sababu katoa uhuru wa kila mmoja aamini anavyoamini, aabudu anavyoabudu, lakini mlipaji wa ibada hizo zilizo sahihi ni yeye Mwenyezi Mungu, na mlipaji wa ibada ambazo sio sahihi pia ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqi, wale waliohamishwa wakaepushwa na majumba yao bila ya haki, illa an qal an yaqulu rabbuna Allah, hawana kosa lolote, hawana baya lolote, isipokuwa tu Ni kujitangazia kwao kwamba sisi Mola wetu ni Allah, mlezi wetu, muumba wetu, malikifu wetu, mwenye kustahili ibada zetu ni Allah. Basi ndio kosa lao hilo. Walaula dafullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, na kama sikuwapa ushindi Mwenyezi Mungu watu baadhi yao kwa baadhi, lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullah kathira wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaula dafullahi, kama siku wapa ushindi Mwenyezi Mungu nasa watu baadhahum bi baadhi, baadhi yao kwa baadhi, lahuddimat sawami, yangalibomoa lewa makanisa ya Kiyahudi, makanisa ya Kiyahudi na ya Kinasara, sawami makanisa ya Kiyahudi, wabiao na makanisa ya Kinasara, wa salawatu min mahala ibada, wa masajidu yudhkaru fiha ismullah, na misikiti ambayo hutajwa ndani yake jina la Mwenyezi Mungu kathira kwa wingi. Yote hayo yangalibomolewa. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na Mwenyezi Mungu anatoa ahadi ya kwamba atawapa ushindi walio wanayonusuru dini yake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ana nguvu peke yake, ana nguvu peke yake, na aziz ni mshindi. Alladhina immakkannahum fil ardi, atawanusuru Mwenyezi Mungu wale ambao tunapowaweka katika nchi, aqamu salata, hudumisha sala, wa atu zakata, na hutoa zaka, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, huamrisha ya wema taa, wakakataza mabaya ya maasi. Walillahi aqibatul umur, Mwenyezi Mungu ndio mwenye mwisho wa mwema wa mambo yote. Wa in yukadhibuka faqad kudhibat qablahum qaum Nuh wa 'Ad wa Thamud. Asa Mwenyezi Mungu, wa in yukadhibuka, kama watakukanya hao jamaa zako watu wa Maka wa Muhammad, faqad kadhabat qablahum, basi wameshatangulia kumkadhibisha mtume wao kabla ya wao. Qaumu Nuh, watu wa Nuh wamkadhibisha mtume Nuh, wa Ad, na watu wa Ad wamkadhibisha mtume Hud, wa Thamud, na watu wa Thamud wamkadhibisha mtume Saleh, wa qaumu Ibrahim, na watu wa Ibrahim wamkanusha wamempinga mtume Ibrahim, wa qaumu Lut, na watu wa Lut wamkadhibisha mtume Lut, wa ashabu Madiana, na watu wa Madiana wamkadhibisha mtume Shuaib, wa kudhibat Musa, kakadhibishwa vile vile Musa na Bani Israila. Fa amlaitu lilkafirina thumma akhadhtuhum fa kaifa kana akir. Fa amlaitu lilkafirin, nikawa muda makafiri, thumma akhadhtuhum, kisha nikawachukulia hatua kali ya kuwaangamiza mara moja. Fa kaifa kana nakir, angalia namna yalivyokuwa matokeo mabaya ya makatazo yangu yaliyokuwa waliyapuuza makafiri. Waka ayin min qaryatin ahlaknaha, ni wengapi katika watu wa miji tulioangamiza. Wa hiya dhalimatun, miji yenyewe ikawa ni madhalimu, wanafanya fujo. Fa hiya khawiyatun ala urushiha, miji hiyo hivi sasa ukipitia utaikuta imeangukiana katika viwanja. Wa bi'ri mu'attalatin wa qasrin mashid, utaikuta miji hiyo imebaki visima vilivyokuwa havina wachotaji na majumba ya mahorofa yaliyokuwa yaliimarishwa hayana wakazi. Afalam yasiru fil ardi, kwa nini hawatembei hawa watu wa Maka katika dunia? Patakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakapata kuwa na nyoyo za kuzingatia na kulinganisha mambo. Au adhanun yasmauna biha, au wakapata kuwa na masikio ya kusikilia na kuzingatia. Fa innaha la ta'mal absar, kwani upofu mbaya sio upofu wa macho. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini upofu mbaya ni upofu wa nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua. Wayastajilunaka bil adhab ya Muhammad, wanakuharakisha jamaa zako washushie adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'da, wakati haendi kinyume Mwenyezi Mungu na ahadi yake. Madamu kapanga mpaka siku ya kiyama itakapofika, basi hatoleta adhabu kwa kelele zao, kwa ghasia zao. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, na hiyo siku ambayo kwa Mola wako ni kama miaka 1000 itakapofika siku hiyo, mimma tauduna, katika miaka mnayojihesabia, hiyo siku ndiyo siku hiyo, hiyo siku ndiyo siku kubwa.
Hiyo siku ndiyo itakawakomoa wakajua kwamba kweli ni hii. Wakaayim min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Ni mingapi miji niliyepa muda nikaipururia na hali ya kuwa inaendelea na dhulma, kisha miji hiyo nikachukulia hatua watu wa miji hiyo wote wakaenda na maji, na kwangu mimi ndiyo marejeo yao kuhesabiwa na kulipwa. Anasema Mwenyezi Mungu, qul, waambie Muhammad, ya ayuha nas, enyi watu wa Maka, innama ana lakum nadhirun mubin, hakika mimi kwenu ni mkhofishaji wa wazi. Falladhina amanu wa amilu salihat, basi wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mazuri ya tana ya ibada za fardhu na sunna, lahum maghfiratun wa rizqun karim, watapata msamaha na riziki nzuri. Walladhina sa'u fi ayatina muajizin, na wale wanaotembea katika dunia wakiwa wakijionyesha kwamba wao ndio wenye kushinda, ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii illa idha tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi. Inasemekana kwamba Ibilisi mara moja alijiingiza katikati ya kisomo cha Qur'an, akatia usemi ambao sio Mwenyezi Mungu aliyomtushia mtume wake. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalna min qablika min rasulin, hatujapata kupeleka kabla ya wewe mjumbe wala nabii wala mtume, illa idha tamanna, isipokuwa anaposoma alqa shaytan, hujitafutia nafasi akaingiza shaytani fi umniyatihi, katika kisomo cha yule mtume au mjumbe, akadanganya watu. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, lakini baadaye hufutilia mbali Mwenyezi Mungu kila alichokiingiza shetani. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha huthibitisha Mwenyezi Mungu aya zake za ukweli. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan, ili abainishe kwamba kila alicho kitumbukiza sheitani ni fitna lilladhina qulubihim marad, ni mtihani kwa wale watu ambao ndani ya nyoyo zao mna ugonjwa, walqasiyati qulubuhum, na ambao wana nyoyo kavu. Wa inna adh-dhalimina la fi shiqaqin ba'id, na hakika ya madhalimu wako ndani ya ushindani ulio mbali kabisa na haki. Wala ya'lamanna alladhina utul kitaba utul ilma annahu al-haqq, wala ya'lamanna alladhina utul ilma annahu al-haqq min rabbika, watakijua wale waliopewa ilmu kwamba kitabu chako cha Qur'ani ni ukweli, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wayuminu bihi, na wataamini waliokwisha kitambua. Fatukhbita lahu qulubuhum, na zinyenyekee nyoyo zao. Wa anna Allaha lahadi alladhina amanu, na hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwongozi anayewaongoza wale walioamini ila sirati mustaqim, kwa njia iliyonyooka. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, hawaachi makafiri kuwa na shaka na kisomo cha Qur'an, hatta tatiyahum saatu baghtatan au yatiyahum adhabun yawmin aqim, mpaka itakapojia saa ya kiyama ghafla, au waje wao adhabu ya siku tasa, siku isiyozalisha khairi. Almulku yawma idhil lillah, ufalme wa kweli siku hiyo ni wake Mwenyezi Mungu. Yahkumu bainahum, Mwenyezi Mungu ndiye atahukumu kati ya waja. Falladhina amanu, wale waliomwamini, wa amilu salihati, wakayafanya mazuri ya faradhi na sunna za ibada zao, fi jannati naim, watakuwa katika pepo yenye neema. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wakadhabu biayatina fa ulaika lahum adhabun muhin, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu wakazikadhibisha aya zetu, hao watathibitikiwa wao na adhabu yenye kudharaulisha. Walladhina hajaru fi sabilillah thumma qutilu au matu la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana wa inna Allaha lahu khairur raziqin. Na wale waliohama miji yao kwa kukimbiza dini zao na imani zao, wakahama kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, kisha wakauliwa au wakafa wakamaliza umri wao katika njia, hao Mwenyezi Mungu anasema anatoa ahadi ya kwamba la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana, Atawaruzuku watu hawa riziki nzuri ya peponi. Wa inna Allaha lahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ndiye mwema wa kuruzuku. La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, atawaingiza Mwenyezi Mungu wahamaji hao maingizo watakayoyaridhi. Wa inna Allaha la alimun halim, na hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mpole. Dhalika wa man aqaba bimithli ma uqiba bihi, hiyo ni rasmi, ni tangazo rasmi kwamba yoyote atakayetoa adhabu mfano ile aliyoadhibiwa yeye, thumma bughiya alayhi, kisha akafanywa dhulma, la yansurannahu Allah, atamnusuru Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la afuwun ghafur, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu, ni kustiri maovu ya waja wake. Dhalika bi anna Allaha yuliju al-layla fil nahar wa yuliju an-nahara fil layl, hiyo ni kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweka mwenyewe utaratibu wa kuongeza usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Wa anna Allaha samii'un basir, na Mwenyezi Mungu msikivu mwenye kuona, ni msikivu ni muoni. Hizo zikiwa ni dalili za ukweli wake na uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haq, hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkweli. Wa anna ma yad'una min dunihi, na yale wanaoyaabudu washirikina asiyekuwa Mwenyezi Mungu, huwa al-batilu, ni ndio upotofu batilifu. Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na hakika Mwenyezi Mungu ni yeye mtukufu na mkubwa. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an, hivi hujaona wewe kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka upande wa mbinguni maji, fatusbihu al-ardu mukhdaratan, na yakisha kuteremka maji hayo ardhi hugeuka ikawa kijani bichi. Inna Allaha latifun khabir, basi mfano huo huo ndivyo mtakapokuja mea na nyinyi kutoka makaburini mwenu, kwani Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mwenye habari ya mambo yote. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake Mwenyezi Mungu viumbe vyote vilioko mbinguni na ardhini. Wa inna Allaha lahu al-ghaniyul hamid, na hakika Mwenyezi Mungu ni yeye tajiri mwenye kusifika. Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idhni inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. Alam tara, huoni wewe, anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi, kwamba Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni nyinyi viumbe vyote vilivyoko katika ardhi, wal fulka, na miongoni mwa hivyo majahazi, tajri fil bahri, yanatembea baharini, biamri, kwa amri yake Mwenyezi Mungu, bila ya kuzama. Wayumsiku samaa, anaizuia mbingu, antaka ala ardhi, isianguke ardhini, illa biidhni, ila kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwa watu wote ni mpole mwenye rehema. Wa huwa alladhi ahayakum thumma yumitukum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufisheni nyinyi, thumma yumitukum, kisha anakufisheni, thumma yuhyikum, kisha atakufisheni. Innal insana lakafur, lakini mwanadamu tu mkaidi. Mwanadamu ana tabia ya ukaidi, kupinga jambo asilolijua mwanzo wala mwisho. Likulli ummatin ja'alna mansaka, kila umati tumefanyia mahala mwao mwa ibada. Hum nasiku, watu huo hufuata kufanya ibada mahala humo. Fala yunazi'unnaka fil amri, kwa hivyo wasije wakakubabaisha katika jambo la ibada, katika jambo la dini makafiri wasikubabaishe. Wadu ila rabbika, walinganie watu kwenye taa ya Mola wako. Innaka la ala hudan mustaqim, kwani wewe uko katika uongofu ulionyoka. Wa in jadaluka faqulillahu a'lam bima ta'malun, na kama watajitokeza kukupinga, waambie Mwenyezi Mungu anajua ambayo mnayafanya nyinyi. Kwa hivyo mimi niacheni naendelee na yangu na nyinyi fanyeni. Mwenyezi Mungu atatuhukumu sote, nyinyi na nyinyi, mimi na nyinyi, mimi na nyinyi tutahukumiwa, kila mmoja alipe kwa anayostahili. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyama fima kuntum fihi takhtalifun, Mwenyezi Mungu atahukumu baina yenu siku ya kiyama kuhusu lile ambalo mmekuwa mkikhtalifiana. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fis samai wal ardi, Huoni wewe kwamba Mwenyezi Mungu anajua kinachotokea katika mbingu na katika ardhi? Inna dhalika fi kitabin, yote hayo yamethibiti katika kitabu. Inna dhalika ala Allah yasir, na yote hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Wayabuduna min duni Allahi ma lam yunzil bihi sultana wama laysa lahum bihi ilm wama lizzalimina min nasir. Wayabuduna wanaabudu min duni Allahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ma lam yunzil bihi sultana, kitu ambacho hajateremsha Mwenyezi Mungu kwa kuabudiwa hicho dalili yoyote. Wama laysa lahum bihi ilm, na kitu ambacho hawana wao elimu nacho. Wama lidhalimina min nasir, na hawana madhalimu wa kuwanusuru. Yoyote wa kuwanusuru wao hayupo yoyote, si malaika, si shetani, si mzimu. Wao wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu, wataadhibiwa tu. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkara yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina qul afa unabbiukum bisharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Mwenyezi Mungu, wa idha tutla alaihim ayatuna, zinaposomwa kwao makafiri aya zetu bayinati wazi wazi, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkara, utaziona nyusoni mwa makafiri chuki. Yakadu yastuna billadhina ama yatluna alaihim, wanakaribia kuwarukia wale ambao wanawasomea hizo aya zetu. Kul, waambie, afa unabbiukum, si bora nikakufahamisheni nyinyi bishari min dhalikum, kitu kibaya zaidi ambacho nikitakudhuruni nyinyi kushinda huko kusomewa Qur'ani. Annar, moto. Moto ndio kitu kikubwa ambacho mtapambana nacho nyinyi. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, moto ambao ameshawaahidi Mwenyezi Mungu na kuuandaa kwa ajili ya makafiri. Wa bi'sal masir, na ubaya mahali pabaya pa kurejea mja ni hapo. Ya ayuha nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yasanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Ya ayuha nas, enyi watu nyinyi, duriba mathalun fastami'u lahu, pamepigwa mfano usikilizeni vizuri. Innal ladhina tad'una, wale mnaoabudu mkana masanamu na mizimu, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaba, hawana uwezo wa kumuumba hata nzi ambaye huumbika kirahisi tu kwa vinyesi. Wala wajtama'u, hata wakutane wote, waungu wa Maka, waungu wa Madina, waungu wa Syria, waungu wa Shami, wa India na Japani, na moto wakutanike, waungu hao hawawezi kumuumba nzi. Wala wajtama'u wa in yaslubuhum dhubabu, na kijanzi kwa akatua katika chakula chao au katika kitu chao chochote kile wanachokipenda, akakinyakua nzi, la yastankidhuhu minhu, hawezi kumnyang'anya nzi alichokichukua. Dhaufa talibu wal matlub, amekosa kuwa na maana na hadhi muabudiaji na muabudiwaji. Kafiri mwenye kuabudu sanamu hana maana, sanamu linaloabudiwa halina maana. Ma qadarullah haqa qadri, hawakumpa heshima Mwenyezi Mungu anavyostahili. Inna Allaha laqawiyyun aziz, Mwenyezi Mungu ana nguvu kubwa, anazo ushindi na ni mshindi wa kila kitu. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi inna Allaha samiun basir. Mwenyezi Mungu anachagua katika malaika wajumbe akawatuma kwa mitume, na katika watu anachagua wajumbe akawatuma kwa jamii zao. Inna Allaha samiun basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na muone. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anakijua chochote kinachotokea mbele yao na nyuma yao. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu tu yatarejeshwa yote mambo yanayotokea. Atayahukumu Mwenyezi Mungu, kila mmoja ampe malipo yake yanayostahili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, salini, mrukuu na kusujudi, muabudu Mwenyezi Mungu wenu, Mola wenu, mlezi wenu, muumba wenu, mruzuku wenu, muabuduni huyo. Wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, na kuweni mkifanya mema, endeleeni kufanya mema, endeleeni kufanya mema ili mfuzu. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, piganeni jihadi katika taa ya Mwenyezi Mungu, uhakika wa jihadi yake. Huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuchagueni nyinyi. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, na wala hakufanya Mwenyezi Mungu juu yenu katika dini uzito wote. Millata abikum Ibrahim, dini hii ya Kiislamu ni dini ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, yeye ndiye aliyokuiteni nyinyi Waislamu. Min qablu, kabla hata nyinyi hamjakuzaliwa. Wa fi hadha, na ndani ya hii Qur'ani pia mmeitwa Waislamu. Liyakuna rasulu shahidan alaykum, ili ndiye akawe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad ni shahidi juu yenu. Watakunu shuhadaa ala nasi, na nyinyi mkawe mashahidi kwa watu wengine siku hiyo ya kiyama mbele ya hisabu. Faqimu salata wa atu zaka, kwa hivyo basi dumisheni sala tano na mtoe zaka. Wa atasimu billahi, mshikamane kweli kweli na taa ya Mwenyezi Mungu. Huwa maulakum, yeye ndiye bwana wenu, yeye ndiye mwokozi wenu. Fa ni'mal maula, mwokozi mwema ni huyo, wa ni'man nasir, na mnusuru bora ni yeye huyo Mwenyezi Mungu. Allahumma tawallana biwilayatika wahdina bihidayatika wansurna binusratika waj'alna ya rabbana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika humul muflihun. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusaru fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.